Kwenye kuunda kitu kimoja, na hivyo viungo hata yeye anavyotaka vitumie yeye aliyeviumba. Lakini mara nyingi wengi hatuko tayari kuruhusu huyo aliyeviumba vitumie, bali tunataka awe mtumwa juu yetu. Sikiliza mtu wa Mungu, haiwezekaniki. Na ndio maana kuna mazingira tunaenda wala hatupati heshima, kuna mazingira tunakaa wala hatukumbukwi, kuna mazingira hata tukienda tunaonekana sisi ni kama zilipendwa. Hatujapendwa ni kwa sababu kuna vitu vimekosekana. Leo hii taka mafuta ya Roho Mtakatifu ili muone Mungu akigusa maisha yako, yale yote yaliyokuwa yameharibika yanakuwa mapya, maana yuko ambaye halali wala hasinzii ili akutengeneze mazingira yako yawe sawa kama yeye anavyotaka. Anahubiriwa katika nyakati zote, nyanja zote, juu ya nyakati zile na nyakati hizi, ni yule yule anasema niko ambaye niko. Hajawahi kufanya upendeleo mahali. Yeye ni mwaminifu mara zote, yeye ni mwenye kukutafuta mara zote, yeye ni mwenye kujitoa kwako mara zote, ili akutengeneze wewe, ili ufananishwe na yeye, ili umiliki ile heshima. Lakini mara nyingi mwanadamu, ujeuri tuko nao sio wa kawaida. Leo hii koma kwa jina la Yesu Kristo ya hai. Hiyo ujeuri uliokuwa nayo ikome, uwe mfano wa Kristo, uonekane kwa namna ya Kristo, uonekane kwa sura ya Kristo, ili Yesu Kristo.